Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika historia fupi ya mwanasiasa wa Tanzania Emmanuel John Nchimbi. Dr. Emmanuel John Nchimbi alizaliwa Disemba 24 mwaka 1971 mkoani Mbeya nchini Tanzania. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Oysterbay jijini Dar es Salaam mwaka 1980 hadi 1986. Baba yake Mzee John Nchimbi alikuwa askari wa jeshi la polisi na alipostaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Pia Mzee Nchimbi aliwahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kupitia kundi la majeshi na baadaye katibu wa CCM wa mkoa. Katika taaluma yake, Dr. Emmanuel John Nchimbi alipata shahada ya uzamili ya biashara kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kisiasa, Dr. Nchimbi ni mwanachama wa CCM na ameshika nafasi mbalimbali za uongozi. Alikuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini kuanzia mwaka 2005 hadi 2015. Pia alihudumu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Katika utumishi wa kidiplomasia, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil na baadaye nchini Misri. Mnamo tarehe 15 Januari ya mwaka 2024, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM akichukua nafasi ya Daniel Chongolo. Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa na safari ya muda mrefu katika Chama cha Mapinduzi CCM na serikali ya Tanzania, akihudumikia nafasi mbalimbali za uongozi na utumishi wa umma. Katika historia yake ya kisiasa ndani ya CCM, Dr. Nchimbi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mwaka 2003 hadi 2005. Kipindi chake kilitawaliwa na juhudi za kuimarisha umoja wa vijana na kuhamasisha ushiriki wa vijana katika siasa na maendeleo ya taifa. Mnamo mwaka 2005, Dr. Nchimbi alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, nafasi aliyoishikilia hadi 2015. Katika kipindi hicho alihudumu kama naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pia Dr. Nchimbi aliteuliwa na Rais wa Tanzania wa wakati huo Dr. John Pombe Magufuli kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil mnamo mwaka 2017. Baadaye alihamishiwa nchini Misri ambapo alihudumu kwa ufanisi katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi hizo. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Dr. Nchimbi alikuwa miongoni mwa wanachama wa CCM waliotajwa kuwa na nia ya kugombea nafasi ya urais. Hata hivyo, hakuwasilisha rasmi fomu ya ugombea ndani ya chama. Mnamo Januari 15 mwaka 2024, Dr. Emmanuel Nchimbi aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM na Rais Samia Suluhu Hassan akichukua nafasi ya Daniel Chongolo. Uteuzi huu ulitokana na rekodi yake nzuri ya uongozi ndani ya chama na serikali. Na Januari 19 mwaka huu 2025, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais kwa mwaka 2025. Kubwa zaidi, Dr. Nchimbi ameendelea kuwa mmoja wa viongozi wa CCM wenye uzoefu mkubwa, akijulikana kwa maono yake na kuimarisha chama, mchango katika utumishi wa umma na ushawishi wake katika siasa za Tanzania. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Dr. Emmanuel John Nchimbi, mwanasiasa kutoka nchini Tanzania, ambaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais kwa mwaka 2025. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.
Ni Jumatatu ya Januari 20 mwaka 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, rekodi mpya CCM yawateua mapema Samia Mwinyi kugombea urais mwaka 2025, yakoshwa na kazi zao nzuri, wajumbe waongezeka kamati kuu uteuzi majimboni. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nchimbi nyota yazidi kung'aa, apendekezwa kuwa mgombea mwenza urais. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ilani yatekelezwa kwa kishindo bara na Zanzibar, uchumi juu, mfumuko wa shuka, mapato ya ndani juu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Chadema wafanya usaili wagombea uchaguzi kesho. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. JK akoshwa aiona CCM anayoijua. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Donald Trump kuapishwa leo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi, kishindo cha CCM, mkutano mkuu wampitisha Samia na Dr. Mwinyi kupeperusha bendera ya urais, wajumbe wamaliza kazi huku Dr. Nchimbi akiteuliwa kuwa mgombea mwenza, Dr. Mpango aomba kukaa pembeni, wadau wazungumza uteuzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mabadiliko CCM, maumivu kwa wagombea ubunge na udiwani. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Nikihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Samia na Dr. Mwinyi 2025. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Emmanuel John Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza urais. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Hemed Suleiman Abdullah, tumetekeleza ilani kwa mafanikio makubwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wizara ya Kilimo ya kusanya bilioni 2.94 robo ya tatu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, Samia na Dr. Mwinyi mitano tena. Wajumbe wa mkutano mkuu wamchagua Dr. Samia kwa kura zote. NEC yampitisha Dr. Mwinyi kwa kura 189 sawa na asilimia 98.4. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza wa urais. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rais Samia aridhia Dr. Mpango kupumzika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, Rais Dr. Samia na Dr. Mwinyi wagombea urais CCM mwaka 2025. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kilele mnyukano wa Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Makosa ya udhalilishaji wa kijinsia yapungua Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira. Serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Mpogolo awapa neno maofisa usafirishaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira. Afisa misitu afikishwa mahakamani kwa kuomba na kupokea rushwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira.
Maisha ya wavuvi yaliyoanza kubadilika kiuchumi Mwanza. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Na tukihamia katika gazeti la Taifa Tanzania, serikali ya Mapinduzi yafikisha huduma za kijamii Unguja na Pemba. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Mjadala sasa nani kuwa katibu mkuu CCM. Fomu ya mgombea urais ni moja tu na mgombea mwenza ameshapatikana. Dr. Philip Mpango astaafu siasa na ataamua kurejea bungeni. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Uboreshaji daftari la kupiga kura watakiwa kuzingatia sheria. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Majaliwa atoa ripoti utekelezaji ilani CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Na gazeti hili la Taifa Tanzania ndilo linatutamatishia magazeti yetu kwa siku ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.